Karibuni tena Ganaz XG, kwa mara nyingine tuko hewani kukuleteeni yale ambayo tunahitaji kuyaleta kwenu. Leo tutazungumza au tutakamilisha ile ahadi yetu ya kueleza mabadiliko ambayo yanatokea kwenye channel yetu, ambayo mengine mmeshayaona katika mabadiliko hayo. Badiliko la kwanza kubwa ni kwamba tuna rebrand channel yetu for obvious reasons. Tumeacha jina la Ganaz Media, sasa hivi tunajiita Ganaz XG. Labda tueleze kwa nini ni hivyo. Hii ni channel ambayo tumejikita sana tena sana katika kuzielezea takwimu za soka. Sisi katika Ganaz XG tunaamini kwamba takwimu ni sehemu muhimu tena muhimu sana ya kuielewa soka katika ulimwengu wa leo, na ndio maana ukiangalia katika vilabu vyote wanaajiriwa wana takwimu. Arsenal wana mwana takwimu na Manchester City, Liverpool na timu zote. Katika timu ya mameneja 13, 14 mpaka 15, sio mameneja, makocha 13, 14 mpaka 15 ambao wanaziendesha timu mbalimbali kwenye Premier League na ligi nyingine vile vile, anakuwepo wataalamu wawili au watatu ambao wanashughulikia masuala ya takwimu. Wengine wanakuwa takwimu, wanakuwa ni video analyst, wengine wanakuwa game analyst, wengine wanakuwa training analyst. Wote wanakusanya data nyingi sana, kwa sababu data imekuwa ni sehemu muhimu ya kuelewa ulimwengu wa leo, sio tu katika soka, katika kila jambo. Kwa hiyo sisi katika Ganaz Media tumeona kwamba tutumie XG. XG maana yake ni expected goal, kama tunavyojua ni moja katika takwimu za kisasa zinazoelezea soka. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya msingi kwamba mwelekeo wetu ni wa kitakwimu. Kwa hiyo XG litakuwa ni neno jina ambalo lina befit sana channel hii, na hiyo moja. Sasa katika mabadiliko ambayo tumeyafanya, kama mlivyoona, imetulazimu tubadili logo baada ya kubadili jina. Logo mmeshaiona hiyo hapo, kama bado hujaiona. Na vile vile tumebadili vikorombwezo mbalimbali vinavyoendana na channel kama vile intro na mambo nyingine, graphics nyingi. Mtaona mabadiliko katika jitihada za kuleta improvement, kuiboresha channel hii. Lakini kubwa nyingine ambalo tutalileta ni mabadiliko katika vipindi. La kwanza, hatutakuwa tunaizungumzia Arsenal peke yake, japokuwa hii ni Ganaz Media, Arsenal itakuwa bado ni mwelekeo zaidi tutaielekea Arsenal, lakini tutapanua mazungumzo yetu na kuzungumzia mambo mbalimbali ya timu nyingine katika Premier League. Tutaendelea kujikita zaidi kwenye Premier League na Champions League. Kukitokea mechi kubwa kuanzia sasa, tutakava mechi ya Arsenal na hiyo mechi kubwa. Kwa mfano, ikitokezea kwamba labda Manchester United inakutana na Liverpool au Manchester City inakutana na Chelsea, tutaielezea mechi hiyo vile vile. Kwa hiyo tunapanua vipindi vyetu, na katika mapanuzi ya vipindi chengine ambacho tunatarajia kukuleteni ni kuelezea takwimu mbalimbali, kwa sababu tunaamini kwamba iwapo huzielewi takwimu, basi utakuwa hupati maana ya halisi ya kile tunachokizungumza katika channel hii. Kwa hiyo kwa mfano XG nimeitaja, kuna watu naamini hawajui maana halisi ya XG. Kwa hiyo tutaweka kipindi maalum ya kuelezea XG maana yake ni nini, inapatikana vipi, na ikiwa XG ni 3.5 kwa mfano ina maana gani, na ikiwa 0.2 ina maana gani vile vile. Kwa hiyo lengo ni kuwawezesha watazamaji wetu kuielewa soka zaidi na zaidi. Si XG tu, kuna takwimu nyingi ambazo pengine kutokana na hili au lile baadhi ya washabiki hawazielewi. Mathalan duels, nini maana ya duels kwa defender na nini maana ya duel kwa attacker? Tunaposema duel ni 6 kwa defender na kwa attacker, je, tunamaanisha kitu kile kile? Je, kuna tofauti gani? Of course tofauti zipo kati ya ground duels na aerial duels na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna takwimu nyingi tunazozihitaji kuzichambua. Rest defense ni mfano mwingine. Kwenye channel hii tumezungumzia mara kadhaa kuhusu jinsi rest defense zinavyofanya kazi, lakini naamini kuna watu hawajui maana halisi ya rest defense. Kwa hiyo tutakuwa tunaelezea masuala ya kitakwimu takwimu zinazotumika katika soka. Na naomba nitahadharishe, pamoja na kwamba tumesema kwamba tutakuwa tumejikita katika takwimu zaidi, lakini tutakuwa tunazungumzia qualitative as well as quantitative analysis. Sio kwamba tutakuwa tunaangalia namba tu, tutaangalia namba, tutaangalia na quality katika takwimu vile vile. Labda nitoe mfano hapa. Bukayo Saka Tunaposema kwamba ameshinda duels 8, maana yake ndio hiyo, ameshinda duels 8, amempita let's say 1 to 1, amempita beki mara 8. Lakini qualitatively tunaweza tukalielezea hilo kwa kueleza mbinu gani anatumia Bukayo Saka kuwapita mabeki. Anapoingia ndani huwa anawatumia bega kumzuia defender akae mbali na mpira na ana dribble kwa mguu wa kushoto. Anapofanya underlapping, anapoingia ndani. Anapotoka nje huwa ana feint ndani kumuondoa defense, na huwa anafanikiwa sana kwa sababu madefender wengi wanajua kwamba Bukayo Saka ni left footer. Kwa hiyo anapofeint kuingia ndani wanakwenda, anashuka chini kwa mguu wa kulia na anapiga cutback. Amefanya hivyo mara nyingi sana na zimekuwa ni tekniki ambazo watu wanazijua lakini wanashindwa kumzuia Bukayo Saka. Movement za Alexander Isak zinamfanya afanikiwe katika magoli. Tunajua kwamba ana magoli 15 hivi mpaka sasa hivi, lakini anatumia mbinu gani kufunga magoli ni qualitative analysis. Kwa hiyo tunachojaribu kusema ni kwamba tutachambua data, lakini qualitative data as well as quantitative data, nambari na quality vile vile. Kwa hiyo hilo tunaomba lieleweke. Kwa hiyo mtarajie Ganaz Media mpya, vipindi vingi zaidi, tuna hope na vipindi mbalimbali, na tutazungumzia hata mathalan wachezaji hodari wa timu nyingine, tunaweza tukafanya hivyo na vipindi vingine mbalimbali. Kuna ubunifu unaendelea ndani, unapikwa na baadhi wanaofanya kazi nyuma ya pazia ndani ya Ganaz XG. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari mtaanza kuyaona yale ambayo leo nayazungumza. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tumependa kulifikisha kwenu. Kuanzia sasa hivi Ganaz XG inabadilika, inachukua mwelekeo tofauti na Ganaz Media. Naitwa Mani Mohammed, tafadhali sana kuwa pamoja na sisi ili tuweze kufikisha soka kwenu. Tunakushukuru sana kwa kutufuatilia. Subscribe kama bado hujafanya hivyo.